Sauti ya Yesu TV, sauti ya uponyaji.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Sauti ya Yesu TV. Jina langu naitwa Overseer Eliud Lumbasi wa kanisa la New Judea Church Murang'a. Ningependa kukukaribisha kwa vipindi zetu kuanzia Jumamosi hii ya tarehe 26 mwezi huu wa 10 2024 kuanzia saa 2 jioni tutakuwa tunaanza officially kipindi cha Uwepo wa Neema ambacho kitakuwa kinahostiwa na mtangazaji wetu ambaye tunamuenzi sana James Egesa.
Na pia Radio Safari Luanda International tunapatikana pia YouTube channel zetu zote, na pia unaweza kutupata katika platform zingine kama vile Facebook Bishop Sammy Masika, na pia Sauti ya Yesu TV Facebook, na hata pia unaweza kutupata kwa mitandao mingine kama Twitter na TikTok. Na sisi hatuendi TikTok kwenda kufanya vitu ambavyo havieleweki, tunaenda TikTok kwenda kuhubiri injili ya Bwana Yesu. So kwa hivyo unapo like, comment, unaonyesha ya kwamba tuko pamoja. Na pia unapotufuatilia tunashukuru kwa sababu unakuwa wa baraka kwetu. Langu tu ni kukuuliza ya kwamba unatupata ukiwa wapi? Unatufuatilia ukiwa wapi? Na sauti yetu unaipata ama uipati? Enda pale chini kwa channel zetu zote, ingia TV zetu za Sauti ya Yesu TV1, YouTube, Facebook, na pia ukiingia TV yetu ya Safari Radio, na pia ucomment useme ya kwamba unatupata. Tuko kwenye mitandao hizo zote, na pia niko live kwa program zangu zote, platform zangu ambaye zinajulikana ya kwamba Bishop Sammy Masika Live Services zinafanyika. Nashukuru wale ambao wameabudu. God bless you. Mungu akubariki sana. Kama hukuenda kanisani, bado nasema ya kwamba uko na nafasi nzuri, kwa sababu niko hapa kukwambia kwamba Mungu anakupenda. Nimebahatika leo kuwa na wahubiri wa madhabahu ya Kapsabet, mji wa Nandi. Madhabahu ya Kapsabet yanahubiri Bwana Yesu, watu wanaokolewa pale. Leo kwenye studio zetu nimebahatika kupata wahubiri hao wako ndani ya studio, na ningelipenda sana kuwasalamia niwaambie karibuni katika studio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu sana kwenye studio.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Mm.
Karibu sana kwenye studio.
Amen.
Tunahubiri Yesu hapa. Labda kwa majina tu nitaanza na upande huo, unaitwa nani?
Oh, kwa majina naitwa Frederick K.
Karibu sana.
Mimi ni mhubiri katika New Judea Church Ministry hapa Kapsabet, na nimempenda Mungu.
Amen. Amina.
Mungu ni mweza yote, yeye ndiye ametupatia uhai na hata ametupatia nguvu, ndio maana tuko mpaka siku ya leo. Hata mahali tuko ni kwa uwezo wake. So kila mara tukipata nafasi lazima tumwabudu kwa ukweli na kwa roho. Imeandikwa Mungu ako kwa roho, na lazima tumwabudu kwa roho na ukweli.
Amina.
Amina.
Labda unaweza Kusema kitu kwa niaba ya kanisa letu, kwa sababu lao tuko live, na pia unaweza mwambia nini mtazamaji ambaye anatutazama leo katika media na katika Sauti ya Yesu TV? Unaweza mwambia nini kabla tujaingia kwa mada kamili?
So kwangu naweza shukuru Mungu na kushukuru washirika wote wa New Judea kwa upendo na uwezo wenye wamekuwa nayo katika ministry yetu kwa church. Ni kwa bidii yao ndio imetufanya tumefika mahali tumefika. So tunashukuru wote kwa hiyo neema yenye Mungu ametupatia sisi wote ili tuweze kumwabudu, tuweze kumsifu na tuweze hata kuhubiri neno lake. So sisi wote tusikose ama tusikue na ile kukosa kuomba ama kutafuta Mungu kila wakati. Tukue tukitafuta Mungu kila mara ili tuweze hata kuhubiria wengine, tuweze kutafuta hii neema ya Mungu ili siku moja tufike mahali inafaa kulingana na maandiko. Amen.
Labda kabla sijaweza kurudi kwa upande mwingine, ni vizuri pia watu wakuelewe. Najua ukisema mimi ni mshirika wa Kapsabet, lazima watu wajue huyu mshirika wa Kapsabet kwa kanisa la New Judea Church ni nani hapo ndani, na umeishi vipi kuanzia wakati uliona Yesu na ukaingia kwenye kanisa hilo. Yani nguvu yako ya Mungu sasa na huko nyuma ulipokuwa bado hujashika sasa maneno ya Mungu, lazima mtu atataka kuuliza. Na huyu Fred Kerry mwenye anasema, unajua kuna mtu ambaye anataka kutamani wokovu hapa kwa media, na unajua kuna watu ambayo all the time huwa wanaona mtu akiokoka. Unajua si tumekuja kanisani kwa sababu mtu amekufuruta, lakini kuna kitu impact fulani ilifanya ukaja kanisani. Unaweza kuambia nini labda mtu yeyote ambaye yuko kwa media na uokovu wako? Unajua hii ndio time yako pia kuambia watu historia yako kwa ufupi, mtu aelewe ya kwamba kuokoka si hasara, eh? Na wajua kwamba pia kanisani tuna wazee, sababu wewe ni mzee. Useme wewe ni nani pale kanisani, ni watu wa kuelewa. At least mtu akikukuta kwa barabara atakupigia sharuti.
Amen.
Karibu sana.
Mimi nashukuru Mungu, yeye ni Mwokozi katika maisha yangu. Yeye ndiye amefanya nimeishi maisha yenye nimeishi saa hii. Wakati kama bado sikuwa nimejumuika katika kanisa yetu ya New Judea, nilikuwa napitia shida mingi, nilikuwa napitia matatizo, nilikuwa ni mtu tu mwenye anafanya mambo ya kidunia kila mara bila kuona kama ni kosa. So wakati niliingia kweli nikaokoka na nikachukua neno ikaishi ndani yangu, imenisaidia juu imenigeuza. Saa hii niko na heshima mahali nafanya kazi.
Na hapo sasa. Amen.
Saa hii naitwa deacon kwa kanisa,
Ehe. Kumbe wewe ni deacon.
niko na heshima. Na hata hiyo wakati ndio ilinifanya nikaanza kuishi na mke wangu kwa njia ya mke na bwana, njia ya familia, na tukaweza kuishi na amani tele.
Amen. Mhm. Mhm.
So mi nashukuru kwa hiyo uokovu yenye nilipata. Kila mara huwa napigia Mungu asante sana, na napigia bishop wetu asante juu yeye ndiye aliweza kunileta kwa hii maisha yenye naishi sahii. So kwa yule mwenye labda hajaokoka ama yule mwenye bado anapitia kwa ile maisha ya kidunia, Nadhani wote tumejua, nikisema ni kwa jumla. Njia ni wokovu, njia ni kufuata Mungu, njia ni kufuata maneno yenye kwa Biblia. Njia peke yake ni hiyo tu, hakuna njia ingine. So wakati utaingia kwa wokovu ndio utaona mabadiliko. Sio ati ni uongo, ni kitu yenye imeandikwa kwa Biblia na ni kitu yenye iko imefanyikia watu wengi. So mimi nashukuru na naweza eleza tu wenzangu wenye bado wako kwa hiyo njia ya kidunia, walevi, sharati, hiyo vitu yote, wao watafute Mungu, waokoke na tuabudu Mungu pamoja. So ni hayo tu, na Mungu atawabariki.
Amen. God bless you, mtumishi wa Mungu, Mchungaji Kerry. God bless you. Umeeleza mpaka nikawa na furaha sana, kwa sababu nafasi ambayo tuko nayo ni nafasi ya kumtolea Mungu ushuhuda, kwa sababu Mungu ametutendea, na kama sio Mungu hatungekuwa tumefika mahali penye tumefika hapa. So kwa hivyo nashukuru sana kwa kutoa shuhuda zako mbele ya watu. Unajua Kapsabet watu wanasema kwamba hakuna wazee Kapsabet, hakuna watu wenye wamekomaa kanisani. Lakini sasa wamejua kumbe kanisa hilo liko mpaka na Tigon ndani ya kanisa. So kumaanisha kwamba ukikuja Kapsabet utakutana na huyu mzee anaitwa Frederick Kerry. Yeye ndio Tigon wa kanisa. Mimi nahubiri hapo, yeye ndiye ananipa maji yenye ninakunywa hii. Kwa hivyo naamini ya kwamba unapoenda pale chini unaweza sema tu uko wapi na unanipata ukiwa wapi tunapoleta maombi ya jioni ya leo. Kumbuka ya kwamba share na marafiki zako. Sauti ya Yesu TV imekamata inji mzima, imeingia paka kule Afrika, imeingia paka Tanzania, imeingia paka kule Uganda. Kwa hivyo unapoingia hapo, umeshaingia nyumbani, utakutana na watu wengi ambayo watakuona hapo ndani. Kwa hivyo naomba ya kwamba kabla hatujaweza kuomba mida ya saa 3 hii, tuende tupumzike ndani ya uwepo wa neema. Sauti ya Yesu TV number 1, na pia Radio Safari International Vihiga County Luanda wanatupata vizuri. Mungu awabariki sana. Umeturuhusu pia tuweze kufanya na signal hizo zote. Mungu awabariki sana, asimame pamoja na nyinyi na pia asimame na station hiyo. Bado niko na mgeni mwingine hapa, nilikuwa nimemsalamia lakini bado alikuwa hajasema jambo. Karibu sana mtumishi. Labda unaweza kueleza watu sasa uko live kwa Sauti ya Yesu TV. Waambie wewe ni nani, unatoka wapi, unafanya nini, watu wakujue, sababu ni majira ya uwepo wa neema. Karibu sana.
Amen, amen. Kwanza nianze na kumshukuru Mungu. Mungu ni mwema. Amen.
Amina.
Hapa nilipo si rahisi, imegharimu mkono wa Bwana. Kwa majina naitwa Evangelist Eric Jimwani. Nimeokoka. Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Amen.
Amen.
Alinitoa mbali na amenipeleka mahali. Amen.
Amen.
Nina kila sababu ya kujivunia na kusema kuna uzuri ndani ya Kristo. Kuna mwangaza ndani ya Kristo. Amen. Katika familia yangu nadhani mimi tu ndio nimetoka ndani ambaye namjua Mungu.
Amen.
Ni mimi nimetoka ndani mtumishi. Amen.
Amen.
Ni mimi nimetoka tu ndani ambaye Mungu amenionea huruma akaamua kulete nuru katika familia yetu. Amen. Kwa hivyo mimi ni mkaaji wa Kapsabet, anashiriki katika madhabahu ya New Judea chini ya Apostle Bishop wangu ambaye ni Samuel Masika, na tunaendelea kubarikiwa. Vile tunaendelea kumshukuru Mungu Na Mungu anaendelea kutupeleka hatua baada ya hatua. Tunaona uzuri na tunaona ukuu wa Mungu. Ametutoa mbali. Ninavyotazama jinsi tunaendelea tokea kule nyuma hatuna kitu, lakini saizi mpaka tunaenda live. Ninaona Mungu anatupeleka hatua na anazidi kueneza ile injili kwamba anatuende katika mataifa tukalihubiri neno la Mungu. So namshukuru Mungu kwa umbali ametuleta na umbali ambao bado anatupeleka. Amen.
Nimeona kama wewe ni mwanarika, kabla sijaingia kwa neno, kama mtumishi wa Bwana, unaweza ambia nini vijana ambayo wako katika kiwango chako, kwa sababu tayari Mungu amekuinua sasa, wewe ni mwinjilisti katika huduma ya Kapsabet ya New Judea Church. Unaweza ambiaje vijana ambayo wako katika level na rika yako?
Kile ambacho naweza nikaambia vijana ni kwamba mtumishi wa Mungu anaitwa Solomoni alisema ya kwamba katika dunia hakuna jipya, yote yanayofanyika ni ubatili, tena ubatili mtupu. Wakati unaangalia haya mambo ambayo tunayaona, huu ujana ambao tunaona, ujana ni moshi, kesho upo, kesho haupo, na hakuna mtu ambaye anajua mwisho wake wala mwanzo wake uko vipi. Unapolala leo ukiamka kesho sio guarantee, imegharimu neema ya Mungu. So kuna uzuri wa kumtambua Mungu. Usingoje useme nikifika miaka 30 ndio nitamjua Mungu, ndio nitaokoka ya ukweli. Hapana, kuna nafasi. Unaweza ukaokoka na unaweza ukamtumikia Mungu. Ni nani alisema hakuna maisha mazuri katika Mungu? Ni nani alisema ukiokoka ujana umeisha? Kuna ujana katika Kristo, lakini una mikakati yake. Amen.
Amen.
Amina.
So vijana ambao wananitazama katika media, ninawaambia kwamba njoo kwa Kristo. Nimeona Kristo akiunda watu. Mimi nilikuwa kijana mbaya. Nikirudi back to 2015 huko tukiwa na mchungaji wangu, nilikuja hata nikatoroka tukiwa tunaendelea vizuri, na nilivyotoroka nikamwacha Mungu.
Na by the way ulinitoroka. Nakumbuka hata wakati mmoja nilikufuata lakini ukaniepa.
Yes.
Lakini Mungu bado alikurudisha.
Amen.
Niambie kwanza ulitoroka ukaendea wapi? Hapo sasa nilitaka kujua wakati ulitoka 2016 ukinitoroka ulienda wapi?
Nilienda nikaenda Mombasa, maisha ikawa mzuri tu.
Ehe.
Nikawacha huduma, nilikuwa mpigaji mzuri wa vyombo, nilikuwa mwimbaji mzuri.
Mhm.
Nikawacha huduma mwaka moja siendi kanisani.
Mm.
Ninajishughulisha na mambo ya dunia.
Mhm.
Lakini Mungu kumbe bado alikuwa na sababu na mimi.
Wow, wow.
Nakumbuka 2015 mwezi wa 3 kwa tarehe 11.
Mhm. Mhm.
Kulitokea tu jambo. Nilikosa kwenda kanisa mwaka moja.
Mhm.
Na nikashikwa nikawekwa gerezani nikafungwa mwaka moja.
Oh, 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 oh. Mm.
Ukawekwa jela.
Ile mwaka ambayo sikumtumikia Mungu nikiwa na uhuru, sasa
Eh.
Mhm.
alinifunga hiyo mwaka moja nikamtumikia bila huruma.
Ilikugharimu mwaka moja gerezani.
Wow.
Amen.
Wow.
So katika kumtumikia Mungu, Mungu hana shortcut.
Mm.
Mhm.
Mungu akiwa na malengo na wewe lazima yatatimia.
Lazima yatatimia.
Mm.
Hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya ukajificha mbele ya uso wa Mungu.
Mm.
Hakuna.
Hiyo ni ukweli.
Mungu anaweza akatambua mambo yote yaliyo sirini.
Eh.
Mhm.
So ujana katika Mungu ni ujana ambao ni mzuri.
Mm.
Wakati uko na nguvu.
Mm.
Maandiko inasema mtumikie Mungu kama bado una nguvu, ili siku za uzee wako hatakukumbuka.
Uko na nguvu. Mhm.
So mkumbuke Mungu katika ujana wako.
Mm.
Mkumbuke Mungu wakati bado una pesa.
Wow.
Mkumbuke Mungu wakati ambapo bado una nguvu.
Wow.
Mkumbuke Mungu wakati ambapo unaweza bado ukapiga magoti ukaomba.
Wow.
Uko na nguvu.
Mkumbuke Mungu wakati ambapo bado unaweza ukaimba, kwa
Amen.
Hallelujah.
sababu nyakati zinakuja hautakuwa na hayo yote,
Nguvu itakuwa imeisha.
Mhm.
na hapo ndipo Mungu atakukumbuka.
Mm.
Hebu angalia mtumishi wa Mungu Hezekia.
Hallelujah.
Mm.
Isaya anampeleke, Mungu anampatia ujumbe Isaya.
Mhm.
Anamwambia enda ukaambie mtumishi wangu Hezekia apange mambo ya nyumba yake, maana kukufa atakufa
Mm.
Kifo inamfuata.
wala hatapona.
Ehe.
Na wakati ambapo mtumishi wa Mungu anamwambia Hezekia, Hezekia hakumwambia mtumishi wa Mungu kitu.
Mm. Mm.
Mhm.
Maandiko inasema aligeuka akaangalia ukutani, akaanza kumkumbusha Mungu Yale matendo yake mazuri anamkumbusha.
Wow. Hallelujah.
Ile nyuma.
Ehe.
Anamwambia Mungu, kumbuka nilikufanyia hii.
Kumbuka.
Mungu
Amen.
Amen.
kumbuka nikakufanyia hii. Mungu kumbuka nilitenda hii.
Mhm.
Akaweka orodha.
So wakati ambapo aliendelea kufanya maneno, Mungu akakumbuka. Isaya akiwa anaenda, Mungu tena anamrudisha. Anamwambia,
Anamrudisha
Sauti ya Yesu TV, sauti.
nyuma.
nenda umwambie mtumishi wangu Hezekia, nimeyakumbuka maneno yako na nimemuongeza miaka ingine 15.
Amina.
So kumtumikia Mungu kuna faida.
Kuna faida. Hebu basi tuangalie hapo, tuangalie hiyo somo. Ni vizuri umeleta mjadala mkubwa. Ni vizuri, unajua mtazamaji anaweza kufikiria unapiga story, eh?
Mm.
Lakini ni vizuri tuthibitishe kwa nini? Kwa maandiko. Unajua tukipitisha kwa maandiko pia atajua kumbe hawa watu ni ukweli wako nasema yale ambayo yako real.
Mm.
Na unajua saa zingine tunaweza kuwa tunazungumzia hapa evangelist, tunazungumzia hapa na mtu anafikiria ni kama ni story za Abunuwasi, eh?
Mm. Mm.
Anaona kama wewe unapiga story ya bure. Unajua saa zingine kuna mtu anataka ashike kwa inaitwanga nini? Kwa alama. Umepata?
Nimepata.
Kama umepata soma.
Maandiko inasema hivi, kitabu kile cha Isaya 38 kuanzia mstari wa kwanza.
Ehe. Basi hapo hapo.
Maandiko inasema, siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa.
Aha. Ehe.
Na Isaya nabii mwana wa Amozi
Mm.
Mhm.
akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Mhm. Ehe. Bwana asema hivi. Aha. Lakini mimi nami napenda mstari kifungu cha 5.
Mm.
Na mimi nataka kusoma Second King, Wafalme, the same same message.
Eh.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
The same same message, Second King, Wafalme wa Pili.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
20 kifungu cha 5. Maandiko inasema ya kwamba go back and tell Hezekiah, the leader of my people, this is what the Lord, the God of your father David, says. I have heard your prayer,
Mm.
Amen.
and I see, and already I see your tears and tears, and I will heal you on the 30th day from now.
Tears.
You will go up to the temple of the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Napenda hiyo kwa sababu umeleta mjadala mzuri sana.
Mm.
Lakini maandiko inasema katika Kiswahili inasema ya kwamba rudi ukamwambie Hezekia, mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako.
Mm. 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 Mm.
Tazama, nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani mwa Bwana.
Bwana. Amen. So hii inamaanisha kumtumikia Mungu kuna uzuri wake.
Amen. Ehe. Kumtumikia Bwana. Amen.
Amen.
Napenda sana watu wa Safaricom.
Ehe.
Wakati unachukua credit, unanunua credit, unaweka mjazo kwa simu yako, kuna kitu wanakuongezea pale
Ehe. Ehe. Kuna kitu wanaongeza.
Mm.
ambayo inaitwa Bonga Points.
Bon.
Bonga point.
Yeah?
Wow.
Hiyo Bonga Points, wakati unakosa mjazo, unaweza ukarudi ukaambia Safaricom, kumbuka mimi
Kumbuka.
Kumbuka.
huweka
Eh.
Mhm.
na niko na simu nataka kupiga dharura, nitafanya nini? Sina fedha, sina pesa, sina mjazo, lakini kumbukeni
Mhm. Sina pesa. Ehe.
Eh.
huwa ninaweka.
Eh.
Wanakuambia okay, redeem hii
Eh. Eh.
Ehe.
upate hii upige simu.
Ehe.
Yes.
So wakati unamtumikia Mungu, matendo yako huwa yanawekwa.
Mm.
Mhm.
Inawekwa. Amen.
Siku zako ambazo ni za taabu zako, Mungu kumbuka.
Mhm.
Atakumbuka.
Kuna wakati mwingine hatuhitaji maombi.
Hiyo ni ukweli.
Kuna wakati mwingine unahitaji tu kumkumbusha Mungu shuhuda ambazo umefanya na Mungu akutendee muujiza.
Ehe. Wow.
Wow.
Kuna wakati mwingine hatuhitaji kufunga, tunahitaji kumkumbusha Mungu.
Mm.
Mungu kumbuka, nilisimama na mtumishi wakati alikuwa anahangaika, nilisimama na mtumishi.
It is true. It is true.
Kwa sababu hiyo nilisimama na mtumishi. Leo Mungu shughulika kwa sababu ya hii.
Hiyo ni ukweli juu unaweza kuwa mgonjwa yenye hata sauti hakuna, Nguvu imeisha, huwezi kaomba tena, lakini juu ulikuwa una mwabudu kwa ukweli, atakuponya, utakumbukwa.
Amen. Ehe. Nguvu imeisha. Unamwabudu kwa ukweli. Sasa utakumbukwa. Sasa kumaanisha Ezekieli anakumbukwa.
Mm.
Kuna kitu alikuwa anafanya.
Mm.
That is why God akamtuma nabii wa Mungu. The same same yule alipeleka ujumbe wa kusema utafanya nini?
Utakufa, ndio
Yule yule ndiye alipata tena ujumbe wa kusema
Utaishi.
utaishi.
Bwana asifiwe sana. Na maandiko yanasema ya kwamba ata command that healing yake iende ionekane mbele ya madhabahu ya Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu atampeleka mpaka ile kwa madhabahu, inasema ya kwamba the temple of God, atampeleka katika nyumba ya maabudu.
Mm. Maabudu
Yaani kumaanisha ya kwamba Mungu anatafuta ushuhuda kwetu. Ama mimi naonaje?
Yes.
Mungu anatafuta ushuhuda kwetu.
ushuda.
Yes.
So kwa hiyo unamaanisha kusema ya kwamba ni vizuri tumtegemee Bwana.
Yeah.
Sasa vijana ni vizuri wamtegemee Bwana.
Ni vizuri wamtegemee Bwana.
No otherwise.
Hakuna njia.
Kwa sababu hata ulienda lukumba lukumba, lakini bado sauti ya Mungu ilikuja tu kwako ikakwambia Eric ni wewe.
Ndio.
Umejua vijana ya sahii wanasema wanalenga, bado bado, na wajajua kesho itakuwaje, wajajua wanazidi, umri inazidi inazidi.
Yeah. Oh. Ehe. It is true. Mhm.
Leo uko 20, kesho uko 25, bado unasema tu nalenga bado.
Kesho ume Mhm.
Ile kitu watu wameshindwa kugundua
Mm.
Mhm.
ni kwamba generation ya saizi inakimbia.
Mm.
Mimi nakumbuka nikiwa mdogo, tuchukulie mfano, nikiwa mdogo, nikienda shule, nilisoma na watu ambao wako na ndevu na
Mhm.
Mm.
tulikuwa class 8
Mm.
Na mnasoma na wao.
na tunasoma nao.
Mm.
Lakini leo hii
Na sasa wewe ndevu mtu unasomaje naye?
ndio najaribu tu kuonesha vijana lazima watumie muda vizuri,
Eh? Eh. Eh.
Vizuri
kwa sababu muda wa sasa unakimbia.
Mhm.
inakimbia.
Ukiangalia kwa mfano, chukua mtoto mwenye alizaliwa, mtu alizaliwa 1995
Mm. Mm.
Mhm.
umweke hapo, na uchukue na mtu ambaye alizaliwa 2003 waweke hapo, na ufananisha watu wawili, utaona tofauti.
Mhm. Mhm.
Kuna utofauti.
Utaona kuna utofauti.
Utaona mtu wa 2003 anakaa mzee sana kuliko mtu wa 1995.
Eh.
Why?
Mm.
Kwa sababu generation, muda wa sahi unakimbia.
Mm.
Mhm.
Inakimbia.
Mfano tutumie, babu yangu alikuwa ananiambia shamba alinunua sijui peni 9, sijui alinunua ngapi.
Mm. Mm.
Lakini saa hizi ukitaka shamba lazima uwe na 400,000.
Mm.
Ndio upate shamba.
Ndio upate kapoint.
Na hiyo ni point. Hiyo ni point.
Na hiyo haitoshi yenyewe alinunua peni 9.
Mm.
So vijana ni lazima wajue kutumia muda.
Mm.
Haleluya.
Muda haupo.
Wajue kutumia muda.
Muda haupo.
Leo sio kesho.
Leo sio kesho. Ulivyoamka leo, kesho unaweza kosa kuamka.
Wow.
Na ukaenda leo, ni nini utamwambia Mungu?
Wow. Powerful encouragement.
Ni nini umefanya mbele za Mungu ambazo zitamfanya Mungu akukumbuke?
Mm. Mungu akukumbuke.
So vijana ambao wako pale nje, ninaweza nikawaambia watumie muda wao kumtafuta Mungu.
Mm. Watumie muda wao kumtafuta Mungu.
Maandiko inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, na hayo yote ambayo mnataka mtazidishiwa.
Mhm. Ya, mtazidishiwa.
Kumaanisha hivi vitu vyote mnakimbizana navyo ulimwenguni viko ndani ya Bwana, vimejificha nyuma ya Bwana.
Uh-huh. Hallelujah.
So ukitaka ku access hiyo vitu ni kwanza lazima mtafute Bwana.
Wow. Wow.
Hapo ndio
Neema yako iko hapo.
unapata sasa hivi vijana wengine wanasema wacha nioe kwanza, wacha ninunue gari kwanza ndio niokoke.
Uh-huh. Miaka inasonga lakini anasema wacha nitanunua gari kwanza.
Aidha nijenge, yani wanabadilisha maandiko.
Haifanyiki hivyo.
Wao wanataka wakuwe na mali kwanza ndio waokoke.
Ndio waishi na familia. Ndio waokoke.
Si ati waokoke ndio Mungu awaletee mali
Yes.
Mm.
ama apatie njia ya kupata hiyo mali.
Uh-huh.
Wao wanataka wanunue gari ndio waokoke kwanza.
Vitu vyote ambavyo tunavitafuta viko katika Bwana, viko ndani ya Bwana.
Viko katika Bwana. Mhm.
Ni Mungu anangoja tu umtafute, alafu uende kwa Baba.
Mhm.
Maana maandiko inasema ni nani awezaye kumuomba babake mkate akampa mawe? Yaani ukimtafuta Mungu unamwambia tu Baba, nimekuja nataka gari, anakuambia chukua funguo, enda kwa store ukachukue.
Mhm.
Ukachukue
Automatically.
automatic.
Yes, kwa sababu Angalia mwana mpotevu. Alienda kwa babake akaitisha mali, akapewa mali yake.
Mm. Mm.
Akaenda, maandiko inasema akatapanyisha.
Mm.
Hiyo mali ikaisha.
Ikaisha. Na kuna firstborn alibaki kabisa.
Mm.
Yeye akakaa akimheshimu baba, akimsikiza.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Na mwana mpotevu akapigwa na mapigo, akaamua kurudi kwa babake.
Mm.
Maana east west, home is the best.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Akarudi mpaka nyumbani. Wakati anarudi nyumbani, babake tena yule yule ambaye waligombana, nipe mali yangu, anamkumbatia, anamkaribisha.
Yule yule.
So kijana mkubwa tena wakafanya sherehe, ng'ombe ikachinjwa. Kijana mkubwa akaita babake, akamuuliza, huyu kijana aliitisha mali yake yote ukampa, akaenda tena amerudi, umemchinjia ng'ombe, umempea, kwa nini?
Mm. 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 Mm.
Babake akamwambia, nyamaza, kwa sababu hivi vyote nilivyo navyo mimi ni vyako wewe. Usione ng'ombe tu, hivi vyote nilivyo navyo
Nilio navyo.
Mm.
ni vyako.
Mm.
So unahitaji kumtafuta Mungu kwanza ili uaccess baraka yake, maana yote ambayo Mungu ako nayo ni yako.
Amen.
Hallelujah.
Na hapo ndipo shetani alianguka mtihani.
Wow.
Anamjaribu Yesu, anamwambia ukinisujudia tu hivi vyote nitakupatia. Amesahau huyu mwenye anaambiwa ndio mrithi wa hiyo vitu
Ndio mrithi wa hizo vitu.
Hiyo vitu.
ambayo anamwambia. So wewe huwezi ukaahidi mtoto, wewe huwezi ukaahidi mtoto wa huyu shamba ya huyu, haiwezekani.
Mm. Mm.
Haiwezekani.
Maana mtoto anajua shamba ni ya babangu na hii shamba ni yangu.
Mm. Mm.
So mtafute Mungu kwanza kama kijana, kuwa na bidii ya kumtafuta Mungu.
Mm. Mm.
Mtafute Mungu kwa maombi, mtafute Mungu kwa kumtolea, mtafute Mungu kwa kuimba, mtafute Mungu kwa kumtumikia, kufagia kanisani, mtafute Mungu kwa mbinu yote yenye unaweza ukamtafuta Mungu, mtafute Mungu, na hayo yote ambayo unataka utayapata ndani ya Mungu.
Mm. Mm.
Kumaanisha hakuna shortcut. Hakuna shortcut. Ni kijana tu kujiandaa na kujipanga na kujikubali,
Yeah. Yes.
Mm.
kwa sababu madhabahu haichagui. Na ndio sababu maandiko yanasema ya kwamba naamini katika kitabu cha tukiangalia katika kitabu cha I think ni First Samuel ama Second Samuel juu ya mambo ya Daudi,
Mm. Mm.
number 16 from verse 1, tunazungumzia kuhusu chaguo la Mungu kwa wana wa Israeli, kwa sababu Mungu anatafuta mtu atakayewatetea.
Mm.
Shortcut, maandiko yanasema tu vizuri ya kwamba Mungu akamwambia Samueli ya kwamba this is the right time ya wewe kwenda katika nyumba ya nani?
Mm.
Katika nyumba ya Jese, unichagulie mtu atakayefanya nini?
Mm.
Atakayeniwakilisha.
Mm.
Na tukiangalia vizuri katika nyumba ya Jese tulikuwa na watu wakubwa. Tulikuwa na watu wakubwa. Kuna Eliab walikuwa ndani ya ile nyumba.
Mm. Mm.
Wale watu wenye wako na vifua
Vifua. Miraba.
Mm.
ya miraba, yani wenye wangechaguliwa kwa macho ya mwanadamu.
Yeah.
Eh.
Sasa kumaanisha ya kwamba katika nafasi ya Mungu iko tofauti na nafasi ya mwanadamu.
Amen.
Mungu anaweza kuchagua yoyote yoyote na amtumikie, iwe kuhubiri, iwe kujenga kanisa, iwe kufanya vitu vikubwa vikubwa.
Natumikia.
Hata kando na hiyo mambo ya leadership, labda ugavana, labda UMCA, labda ubunge. Unajua watu wengi zaidi wanga waangalie kile mtu chombo hichi kimebeba nini. Wanga wanaangalia mwili wa mwanadamu, lakini chombo hiki wanga wataki kusikiliza.
Mwili.
Unajua sometimes wanga naambia mtu ya kwamba before hujacharge, kaa kwanza usikilize huyu mtu amebeba nini.
Mm.
Sababu mimi najua unamjua huyu mtu kweli hakuenda shule, wewe unataka, lakini maybe hakuenda shule lakini ako na neema.
Mm. Ako na neema ndani yake.
Amebeba yani nyota ya uongozi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amebeba nyota ya uongozi.
Amen.
Na sasa kama huyu mtu amebeba nyota ya uongozi, and then wewe unatangulia kumkataa mapema, wewe unataka kuniambia si umeua future ya kesho?
Mm.
Kuna kitu umeua kitu ya. So umeniandaa kunionyesha ya kwamba kuna uwezekano Mungu akatumie hata mtoto mdogo ndani ya kanisa la Bwana.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo vijana wajikubali.
Yes.
Umejua vijana wa sahii wengi wanaona ni kama wakienda church watakosa vitu mingi na wajui hiyo ndio kufungua njia.
Yes. Watakosa vitu nyingi.
Juu hata kazi unaweza kuwa nayo uende na kwa kila siku ukifanya hiyo kazi, lakini bila kuweka Mungu katikati ama kukuwa na maombi.
Ilezi na hiyo, kabla hujamalizia hapo, tunataka tusome Ayubu, the book of Job number 15, number 14, number 9.
Mm. Mm.
Kwa Kiswahili inasema ya kwamba lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa harufu ya nini?
Ya maji.
Maji.
Unajua, uwanga naambia mtu ya kwamba chochote unachoanza kuipambania, hata kama leo unaona ya kwamba hujafaulu, kesho utafaulu.
Amen.
Sasa uwanga naambia kijana ya kwamba unajua kesho watu wanaweza kula matunda juu yako. Anasema unajua kwetu, familia ya kwetu hakuna watu wenye walihubiri wakiwa watoto wadogo, hakuna watu waliwahi kuwa leadership wakiwa watoto wadogo. Lakini maandiko yanasema vizuri ya kwamba hata kama mti ulikuwa umekatwa, unajua kuna kuanga na watu katika familia fulani tayari walikuwa wamekatwa, walikuwa wameumizwa mapema.
Mm. Mm.
Sasa unapatikana wewe umezaliwa katika hiyo familia, maandiko yanasema ya kwamba unaweza chupuka na ukaleta nyota ya uongozi katika familia hiyo.
Amen. Katika hiyo familia.
Kwa hivyo watu wangu ambao mnaweza kunitazama, hii ni live show ambayo tunaifanya kwenye studio zetu za Sauti ya Yesu TV na Safari Radio International. Hii ni mjadala mzuri sana wa kukutia moyo. Katika mkono wangu nimekuwa nikikuonyesha ndugu ambaye wameelewa uokovu unatoka wapi. Na ninapomalizia hiyo kifungu ambacho nimeisoma cha Ayubu ya kwamba yawezekana kwa harufu ya maji unaweza chupuka tena.
Amen.
Amen.
Sijui kama mtu unanipata. Sio kwa kunyunyuziwa maji, lakini kwa harufu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa harufu ya maji unaweza kufanya mashambulizi makubwa kwenye kambi ya maadui wako.
Amen.
Yaani Mungu anaweza kukutumia kijana, ukashika microphone hivi, ukashika keyboard na kita, ukapiga mpaka watu wakasema wacha Mungu ashukuriwe.
Amen.
Niko na uhakika ya kwamba umeona huyo ndugu Eric akisema ujana ulimtesa. Na ukweli ujana una kiburi. Ujana unaweza kukufanya ukaonekana kama mtu mwenye haufai, lakini kumbe wewe ni chombo cha kupeleka mazuri Canada, Germany. Unaweza kuwa umebeba mambo mazuri. So leo Eric ambayo pia ni kiongozi wa vijana hapa kanisani, ni mhubiri katika kanisa letu la New Judea Church, anasema kwa harufu ya maji alichupuka, na machupuko yake yamekuwa makubwa sana mpaka leo ako kwa studio.
Amen.
Mm. Amen.
Machupuko yake yamekuwa makubwa sana. Tunasema ya kwamba it's like crossing border, kuvuka boundary, amevuka mitaro ingine, mitego zingine ambayo labda familia ya kwao haingekuwa imefikia hiyo level.
Boundary. Yaani mtego. Mtego.
Amen.
Kwa hivyo naomba ya kwamba kama uko mahali usiku wa leo, njoo kwa Yesu.
Hallelujah.
Yesu atakufanya uwe chombo cha heshima. Yesu atakufanya ung'are. Yesu atakutengenezea mavazi mazuri. Unajua unipati vizuri na unielewi. Nasema unaweza chupuka tena. Haijalishi watu wamekuona hufai. Unajua kuna mtu anakuona unavuta sigara, unavuta pombe. In fact hapa kanisani Kapsabet ninadili sana na wale watu ambao wamewachwa.
Kanisa langu ukikuja, watu wengi wanga wanasema na hawa watu wanapelekana wapi na huyu mtumishi wa Bwana? Mimi nataka hawa. Kanisa langu ukikuja utapata watu wenye walikuwa wamewachwa, watu wenye walikuwa wametupwa, wanaonekana ni kama hawafai, hata sadaka hawezi toa.
Sauti ya Yesu TV, sauti ya uponyaji.
Watu wakasema wacha Mungu ashukuriwe.
Amen.
Niko na uhakika ya kwamba umeona huyo ndugu Eric akisema ujana ulimtesa. Na ukweli ujana una kiburi. Ujana unaweza kukufanya ukaonekana kama mtu mwenye haufai, lakini kumbe wewe ni chombo cha kupeleka mazuri Canada, German. Unaweza kuwa umebeba mambo mazuri. So leo Eric ambayo pia ni kiongozi wa vijana hapa kanisani, ni mhubiri katika kanisa letu la New Judea Church, anasema kwa harufu ya maji alichupuka.
Amen.
Na machupuko yake yamekuwa makubwa sana mpaka leo ako kwa studio.
Amen.
Machupuko yake yamekuwa makubwa sana. Tunasema ya kwamba it's like crossing border, kuvuka boundary, amevuka mitaro ingine, mitego zingine ambayo labda familia ya kwao haingekuwa imefikia hiyo level.
Boundary. Yaani mitego. Mitego.
Amen.
Kwa hivyo naomba ya kwamba kama uko mahali usiku wa leo, njoo kwa Yesu.
Hallelujah.
Yesu atakufanya uwe chombo cha heshima. Yesu atakufanya ung'are. Yesu atakutengenezea mavazi mazuri. Unajua unipati vizuri na unielewi. Nasema unaweza chupuka tena. Haijalishi watu wamekuona hufai. Unajua kuna mtu anakuona unavuta sigara, unavuta pombe. In fact hapa kanisani Kapsabet ninadili sana na wale watu ambao wamewachwa. Kanisa langu ukikuja watu wengi wanga wanasema na hawa watu wanapelekana wapi na huyu mtumishi wa Bwana? Mimi nataka hawa. Kanisa langu ukikuja utapata watu wenye walikuwa wamewachwa, watu wenye walikuwa wametupwa, wanaonekana ni kama hawafai, hata sadaka hawezi toa.
Sauti ya Yesu TV, sauti ya uponyaji. Sauti ya Yesu TV, sauti ya uponyaji.